Mwalimu Yanga hadi Stand United wanakufanya jasho likutoke kiasi hicho.
Ni burudani kwa sababu ushindi mkubwa, ushindi wa maana, na huu ushindi ilikuwepo ni kuonesha jinsi gani klabu ya Yanga unapokutana timu za hawa championship daraja la kwanza ni lazima washikishe adabu. Kuna wenzetu walitoka na Big Man timu 2-1. Tumempiga Stand mzigo wa kutosha bao 8. Lakini hizi bao 8 za Stand United zilikuwa sio zao, zilikuwa ni za Simba. Ndio maana ndio
Bado namwaza Simba.
mimi namuhitaji iwe mvua iwe jua, usiku na mchana, kwa sababu haiwezekani tukamaliza tukaenda kula Pasaka bila kumshughulikia. Hiyo ndio kinachoniuma. Ndio maana
Mwenzako anapepea kombe la shirikisho Afrika huko.
sasa hiyo ndio mimi niwaambie hivi, kombe la shirikisho, timu ambazo zinaenda kwenye kombe la shirikisho ni lazima uwe bingwa wa SADC Federation, sio? Tafsiri ya haraka, hao umeona Stand United wangekuwa bingwa wa kombe la SADC Federation wangekopa shirikisho. Lakini tafsiri ya haraka, kama Simba anapewa challenge na Big Man wanatoka 2-1. Hiyo timu daraja la kwanza, tafsiri yake nini? Tafsiri maana yake hii Stand wakina Big Man, wakina Bipo wale wote wanaweza kwenye kombe la shirikisho wakafika level za Simba nusu finali. Ndio tafsiri ya haraka. Yaani kama unatoka na Big Man 2-1 mnasumbuana. Leo uko nusu finali, si kombe la shirikisho. Tafsiri ya haraka, Big Man kama akiwa bingwa anaweza kufika nusu finali kama alivyofika huyu, kwa sababu ndo hii kombe la shirikisho unatoa nini nafasi. Lakini je, ni mwisho wa msimu, ni lazima tukubaliane wote kwa pamoja.
Kwamba
Hatuwezi tukatauliza viongozi wetu kwa sababu utuambia malengo ya msimu huu, wewe unatakiwa urudishe vikombe vyote. Je, wewe umerudisha vikombe? Yanga na vikombe viwili. Je, niweka kichwani kwako. Ana ngao ya jamii, ana Toyota Cup. Baada ya ngao ya jamii na Toyota Cup, Yanga ataenda kuchukua kikombe kingine cha Muungano Cup kinachoanza tarehe 21.
wewe una uhakika gani kule Zanzibar?
Nimetoka kuongea na nimeongea na Presida.
Watu wamejipanga. Mwalimu Yanga unajiamini sana.
Nimeongea na engineer kaniambia anaweka full muziki.
Booster nzima Zanzibar.
Booster nzima. Sio, unanielewa?
Inaenda Zanzibar navuka maji.
Zanzibar inaenda kwa maana yake ile kombe la siku 8 tunahitaji kuchukua na kombe kwa kombe cha ngapi? Cha tatu. Ligi kuu na anaongoza Yanga.
Sasa hivi Yanga
Inaenda kwa kikombe cha 4. Utakuja kutuambia ndio
kama yote wewe. Bwana anayekufukuzia.
ana kombe gani?
Wewe Simba unamchukuliaje? Pale ndo anakuambia anaitengeneza timu pale.
Simba. Sasa ndio nikasema hivi, kila mwaka Jeni wanasema wanatengeneza timu. Hakuna mwaka ambao wanasema hawajawahi kutengeneza timu. Kila mwaka wanatengeneza. Kama wanatengeneza timu wanakosa vikombe, haina maana kutengeneza timu.
Mambo sana kwenda ndivyo sivyo?
Narudia tena, kama kila mwaka unasema wanatengeneza timu, mwaka huu wana kikombe chochote. Sio timu ya wanawake, sio timu ya vijana, sio timu kubwa ya wanaume. Kwa tafsiri ya haraka unaanza kutengeneza timu ya vijana, timu ya wanawake na timu ya wanaume. Je, kuna mkutano mkuu mwisho wao utawaambia bwana alikuwa anatengeneza timu hatuna kikombe? Akati mwaka jana walikuwa ni bingwa muungano na bingwa ngao ya jamii. Kwa tafsiri ya haraka mwaka jana walikuwa na timu bora kuliko mwaka huu. Hiyo ndo tafsiri ya haraka. Hayo maswali wataenda kuchapana fimbo katika mkutano mkuu wanaofuata.
Wewe jeuri unaipata wapi?
Jeuri yangu mimi nishachukua vikombe viwili na ligi naongoza, nimebakisha mechi 4 niwe bingwa. Unanielewa? Kwa nikiwa bingwa wa ligi kuu nakuwa na kikombe cha tatu, cha muungano ni kikombe cha 4. Hakuna timu yoyote duniani ndani ya msimu huu itachukua vikombe vinne zaidi ya Yanga. Na mara ya mwisho imechukua ni Man City 2019. Na mimi siwezi kumaliza maneno, ndio ukweli uhalisia.
Usimalize maneno.
Sasa tuambie Jeni, kama ataweza timu ya wanaume ya wakubwa, haya timu ya wanawake mbona ina kombe?
Mambo tena.
Je, nakuuliza.
Mambo yanatokea.
Haya timu ya vijana mbona ina kombe? Mwaka huu tu ndo wanatengeneza timu, ndo timu zote wamekosa kombe. Kwa sababu mwaka jana walikuwa na kikombe timu ya vijana na timu ya wanawake. Au shasahau? Bingwa ngao jamii wako ni hao Simba Queens, na ligi kuu ilikuwa ni wao, si ndio? Mwaka huu ligi kuu wamepoteza, ngao jamii wamepoteza na Samia Cup wamepoteza. Kwa tafsiri ya kutengeneza timu, kwa wajengi timu ya kubwa, timu ya wanawake na timu, ndo nawauliza. Je, mwisho wa siku wa mkutano mkuu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba walisema mwisho wa msimu tuona vikombe, wamekosa vikombe, wataambia nini?
Inaonekana unamwaza sana Simba.
Kwa sababu gani?
Mwalimu Yanga ukikaa unamwaza Simba.
Na mwanza kwa sababu amenikimbia. Tafsiri mpaka leo waziri anatoka mbele kuja kuongea na wanahabari, kuongea na dunia. Tunampa kazi kubwa waziri kwa sababu amekimbia. Yaani mtu ambaye anapaswa acheze mechi anakimbia, anasema sichezi hiyo mechi, na kama hajachukulia hatua sitacheza mechi yoyo. Anakimbia mechi ya Yanga, mechi ya Dodoma, unamkuta uwanjani. Wewe utafurahia?
Na ninyi ndo mkasema mchezi, mkaprinti mpaka jezi.
Unashinda kuelewa. Sisi tulisema Watanzania 40,000 Jeni walilipa viingilio, walikuwa wanahitaji kuona dabi. Yanga akafika uwanjani, hao wakasema saa 8 ya usiku hatuleti timu.
Unanielewa? Hawa Watanzania ambao wamepoteza fedha zao na muda wao kuja Benjamin Mkapa, waonekana hawana thamani, wao wamekimbia timu. Wamesema hatutacheza mechi yoyote kwenye ligi. Baadaye tunaona Tanzania wamejifungia hapa KMC, wanacheza na Dodoma. Hawa sio wauni.
Kwa hiyo ninyi mlitamani kwamba kama aligoma kucheza na ninyi, asicheze na timu yoyote.
Alitangaza magoli, alitangaza akasema hatutacheza mechi yoyote mpaka achukuliwe watu. Watu hawajachukuliwa watu, tukakutana na Dodoma anacheza hii. Sasa huu utoto ni lazima tuukomeshe. Ndio maana ukisema sisi tunamnao kweli. Ndio maana tukasema haiwezekani Simba, kwa nini ukimbie kombe la Muungano? Mechi wa tarehe 20.
Mwenzako anacheza tarehe 20 ngapi kwa ehe?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Si ratiba.
Mechi za tarehe 20.
Baada ya hapo.
Tarehe 21 za kombe la Muungano. Cheza tarehe 22, tarehe 24, tarehe 27 ukacheze mechi.
Sasa jiandaa saa ngapi na wewe?
Unajiandaa kwani kuna vita? Ndege tu moja South Africa masaa 4, wewe umeenda South Africa. Si masaa 4, unaenda kujiandaa nini?
Kwa unahisi amekukimbia kombe la Muungano?
So hivyo amenikimbia kwenye ligi na kombe la Muungano. Ndio maana mimi nikasema jeni, kama wao vidume kwa sababu wako Zanzibar, wasiondoke Zanzibar mpaka wacheze na Yanga.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa.
Shukrani.
Asante.